Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer, yaani muuaji anayetabasamu. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Wakati Inspekta Kapili akiwa katika kile chumba cha mateso akimtesa Messi ili kuweza kumshawishi, aliamua kuitisha na kuleta mitambo ya shoti ili aweze kumpigia Messi shoti aweze kusema jambo. Messi akiwa analalamika, Inspekta Kapili akamwambia, hapa ulipo upo ndani ya jehanamu ndogo, upo kwenye chumba cha mateso na si kwamba upo mahabusu. Misili ninavyochoma nondo kwa kutumia moto wa gesi, basi ndivyo leo nitakavyouchoma mwili wako. Nia na madhumuni yangu ni kukutaka wewe useme ukweli. Adriano alikuwa nani kwako na vipi penzi lenu lilivyoanza? Zaidi ya yote nataka kufahamu uliwezaje kuishi na muuaji kiasi kile, tena ukadiriki kufunga naye ndoa kabisa, ili hali unafahamu fika jamaa alikuwa jambazi, muuaji na mtu ambaye anauza silaha kinyemela, alisema Inspekta Kapili kwa sauti yenye vitisho ndani yake. Mrembo na Messi aliishia kumtazama tu, ikiwa muda huo huo mitambo ile aliyohitaji inspekta aliletewa na aliyeileta Messi hakuweza kumwona kwa kuwa chumba kilikuwa na giza nene. Upesi akakunjua waya mbili hasi na chanya, akazigusanisha nazo zikazaa cheche ambazo ziliweza kumtisha Messi, akawa anaogopa, kitendo ambacho kilipelekea Inspekta Kapili kuachia tabasamu murwa. Alijua fika tayari binti huyo amepata mchecheto, kwa maana hiyo sasa wakati wowote ule anaweza kufunguka ukweli wa mambo na anavyotakiwa vile kuzungumza. Basi papo hapo akamuuliza kwa mara nyingine tena swali lile lile alilomuuliza hapo awali, lakini Messi bado akawa mzito kujibu. Ndipo Kapili sasa alipogusanisha waya hizo mbili, hasi na chanya, katika mwili wake, kisha akalindimisha shoti ambayo ziliweza kumtikisa na kumtesa vibaya sana Messi. Alipiga kelele sekunde kadhaa kukatika, akazitoa. Akacheka sana, halafu akamuuliza kwa mara nyingine tena, hali ya kuwa muda huo tayari Messi alikuwa akivuja jasho, mwili wake wote ukapoteza nguvu kabisa. Pia mapigo ya moyo wake nayo yalikuwa yanakwenda kasi mno. Akasema, hapo vipi? Inspekta Kapili huyo anasema Messi, huku akiwa Messi sasa na yeye akiwa amelegea kama kambale aliyetolewa majini, alipua haraka haraka. Wakati huo huo Kapili akaongeza kumsevyu, akamwambia, utakufa mbwa wewe kwa kutokusema ukweli. Ukweli gani unaoutaka? Kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake Messi aliuliza, huku akiambatanisha na kumpiga shoti. Kapili alisema, utajua ujui na utasema tu. Mateso yakawa makubwa upande wake. Shoti zile anazopigwa ziliuchosha mwili wake, akajikuta akiishiwa nguvu mara mbili ya awali. Sasa mara hii akachoka kiasi kwamba alishindwa hata kunyanyua ulimi wake. Hapo sasa akakubali kusema jambo, lakini alihitaji apatiwe kalamu na karatasi ili aandike hicho alichokuwa anataka kukijua wao. Punde si punde akaletewa mbele yake. Akakamata kalamu, lakini alishindwa kuandika, shauri ya kutetemeka mkono. Ila baadaye akajitahidi kwa tabu sana mno, akaanza kuandika, akianza na maandishi ambayo aliandika kwa herufi kubwa, shauku ya moyo wangu. Ni maandishi ambayo Inspekta Kapili hakuweza kuyang'amua binti huyo anamaanisha nini. Yaani hata Liliani naye hakujua maana ya maneno yale. Hivyo wote subira yakatawala mioyoni mwao kuona nini anachoendelea kuandika binti huyo. Na sasa Messi aliendelea kuandika. Basi anaandika kichwani mwake alijenga taswira ya kumbukumbu adhimu kile kilichotokea miaka 5 iliyopita, siku yake ya kwanza kabisa kujuana na Adriano, jamaa ambaye ni mtaalamu sana wa kuchora. Hicho kipaji ni kipaji chake halisi alichobarikiwa. Siku moja sasa, yani hayo ndo aliyokuwa anayaandika sasa. Kulikuwa na sherehe ambayo ilifanyika katika moja ya kumbi maarufu. Watu mbalimbali walijaa kwenye kumbi ile na wote walikuwa wamependeza kwa mavazi nadhifu. Sherehe ilifana mno. Nje ya ukumbi hiyo kulikuwa na magari madogo madogo, yote hayo yalikuwa ya wahusika waliohudhuria kwenye sherehe hiyo.
Miongoni mwao alikuwepo binti Zongo wa kuitwa Messi. Sasa binti mrembo kuliko hata jina lenyewe. Aliheshimika sana kwa sababu ya wadhifa alionao baba yake, hivyo alipokelewa kwa heshima na kisha kupelekwa sehemu ambayo atatakiwa kuketi, akapatiwa mahitaji muhimu kwa hadhi ya VIP. Ulikuwa ni usiku wa Burundi, usiku wa kugawa tuzo kwa washindi wa sanaa, hivyo Messi alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa, naye hakuwa mzito kuhudhuria. Tena alifika kwa wakati sahihi. Walikuwepo washindi wa kuimba, kucheza na kupiga ngoma ya asili. Vile vile katika shindano hilo walishiriki wachoraji. Miongoni mwa watu walioshiriki ni kijana Adriano, lakini hata hivyo aliondolewa mapema na majaji wa shindano hilo baada ya kuona hajakidhi vigezo. Ila licha ya baadhi yao kuondolewa akiwemo Adriano, siku ya ugawaji tuzo waliarifiwa wafike wote kushuhudia hitimisho la shindano hilo, hivyo Adriano naye alifika pia. Muda mfupi baadaye, baada ya watu wote sasa wanatakiwa kufika, wameshafika sasa, shughuli ikaanza. Wageni waalikwa walitakiwa wapite mbele ili umma uweze kuwatambua. Mmoja mmoja alitajwa jina, na kila aliyetajwa alipita mbele, alisalimia kisha kwenda kuketi sehemu husika walioandaliwa. Ilipofika zamu ya Messi, aliitwa akaenda mbele akawasalimu wahudhuriaji na kuwapungia mkono, huku usoni akiwa na tabasamu bashasha, nalo tabasamu hilo lilizidi kutanabaisha uzuri wake alionao. Hakika kila mwanaume aliyemwona binti huyo akajikuta akivutiwa naye. Hata kijana Adriano akatokea kumwelewa, moyo wake ukahisi kumuhitaji kabisa. Lakini hali duni alionayo akahisi hana ubavu wa kummiliki mwanamke huyo mrembo aliyekidhi vigezo vyote vya kuitwa mrembo. Aliishia kumtazama tu mpaka Messi anateremka pale kwenye jukwaa lile. Utambulisho ukawa unaendelea. Wakati huo huo, Adriano akavua kobeji lake alichopenda kutembea nacho, akafungua zipu, akatoa daftari na karatasi pana tu isiyo na kolokolo lolote lile. Akaanza kumchora binti yule. Dakika 5 tu zilitosha kukamilisha zoezi hilo, ambapo vile vile Messi alivyokuwa amesimama pale kwenye jukwaa akipunga mkono huku akitabasamu, ndivyo ambavyo Adriano alimpatia katika kumchora. Basi alipomaliza akampa karatasi hiyo muhudumu ambaye alikuwa akigawa vinywaji, akamwonyesha anayetakiwa kumpelekea, naye akafanya hivyo upesi. Alifika mahali pale alipoketi Messi akabwaga mbele yake, ambapo Messi aliitazama vema, akashangaa kuona jinsi alivyochorwa. Akajiuliza nani aliyefanya utundu huo kwa muda mfupi tu aliosimama pale mbele. Swali hilo ikabidi amuulize pia muhudumu aliyemletea mchoro huo. Muhudumu kwa kuwa hakumfahamu, ilibidi anyoshe kidole kule alipoketi Adriano, lakini hata hivyo jamaa hakuonekana, kwani kitendo cha muhudumu kufikisha mchoro ule tu jamaa aliamua kutoweka. Amekwenda wapi? Alijiuliza mhudumu huyo akistaajabu. Macho yake nayo yalikuwa bize kutazama karibu eneo lote la ukumbi huo, hata asifanikiwe kumuona. Messi akamuuliza yukoje? Mhudumu huyo akajibu, ni kama Mwarabu sio Mwarabu hivi, mrefu mwembamba, amevaa rafurafu tu, yaani sijui hata nikwambie vipi ili unielewe, kama shombe shombe hivi. Basi ukimwona mwambie nashukuru kwa zawadi yake. Mwishowe Messi alimalizia kwa kusema hivyo na kisha kuikunja karatasi ile yenye mchoro wake, halafu akaitunza katika mkoba wake. Lakini zaidi aligundua chini ya mchoro ule kuna namba ya simu ambayo muhusika aliiandika. Sasa tunakuja huku kwa Lilian. Lilian alikuwa makini sana kumwangalia Messi anavyoandika. Hakuna neno hata moja aliloweza kusoma zaidi ya yale aliyoandika kwa herufi kubwa peke yake. Lakini mengine yote alikuwa akiishia kuyatazama kwa mbali tu, ikiwa wakati huo huo Messi aliendelea kuandika huku akitetemeka vile vile, kichwani ikimjia taswira ya kile alichokuwa anakiandika. Inspekta Kapili akawa na shauku ya kutaka kuyasoma pia maelezo yale anayocharaza binti huyo, lakini hakuwa na budi kuvuta subira mpaka pale ambapo atamaliza, ndipo apate habari kamili. Ila ghafla akaibwaga kalamu kwenye meza, akashindwa kuendelea kuandika, na tabu ya utepe wa hali ya juu akaomba asaidiwe maji, huku akidai kwamba anasikia kiu kali misili ya mtu amekimbia umbali mrefu. Basi dakika chache tu yenye maji, yale maji ikawekwa mezani pale. Alinyanyua akaitoa kinywani. Punde akawa amemaliza maji yote, Alipoitua kwenye meza akaomba ongezo kwa mara nyingine tena. Inspekta Kapili akafanya hivyo. Wakati Messi anapitia mateso hayo ndani ya chumba cha siri chenye giza nene na harufu mbaya ya uozo, huku nje vile vile giza lilikuwa limetanda. Usiku umeingia, jiji hili lilivugikwa na giza totoro lililotokana na mwanga wa taa za barabarani na majumbani. Ndani ya wigo wa makaburi ya Kisutu alionekana mwanamume mmoja yuko mbele ya kaburi ambalo limejengwa kifahari. Msalaba wake ulionekana kupendeza, lakini ajabu ulibeba jina moja tu na tarehe aliyokufa marehemu aliye ndani ya kaburi hilo. Mtu huyu alisimama kwa zaidi ya nusu saa huku akiwa amejiinamia pasipo kutikisika. Lakini muda mfupi baadaye alinyanyua uso wake mara tu aliposikia sauti nyuma yake ikimpa taarifa tata. Basi habari gani hiyo? Aliuliza mtu huyu aliyesimama pale mbele ya kaburi ambako jina limeandikwa moja. Sauti ilikuwa ya yule yule mtu anayetafutwa kama rupia, mtu ambaye amefanya mauaji ya kimya kimya, tena anaua kikatili kwa kukata ulimi ndimi za wale anaokuwa anawaua. Moko anaamua kuhoji kwa jazba baada ya mtu yule aliyeko nyuma yake kumwambia kuwa kuna habari tata imejitokeza. Akasema, Messi, nafikiri huyu binti unamkumbuka, alijibu jamaa huyu aliye nyuma ya Moko. Maneno hayo aliyaongea huku akitetemeka. Basi akajibu, sakafu wa moyo wangu, alisema Moko. Akashusha pumzi ndefu, halafu akaongeza kusema, kuna nini kinaendelea juu yake? Na vipi, ameshajua kuwa niko hai? Akasema hapana, hafahamu chochote isipokuwa najua atakuwa anahisi. Sababu habari zako zimesambaa kila kona Moko. Mitaa mbalimbali zimezagaa picha zako ambazo zimeoanishwa maelezo kwamba unatafutwa, huku atakayekuona akiahidiwa dau nono sana. Kwa hiyo lazima atakuwa anajua kuwa wewe uko hai, ndio maana unatafutwa. Lakini jambo lingine ambalo limenileta hapa ni kutaka kukwambia kuwa Inspekta Kapili amemteka Messi. Jumba lile la Mr. Vunga ndilo aliloingizwa. Sababu kuu ya kuingizwa humo kwenye jumba hilo bado sijaijua. Hivyo naomba nafasi nikafuatilie kisha nije nikupe mrejesho, alijibu jamaa huyo. Jina lake aliitwa Dungu, kijana mrefu mweusi mwenye mwili mkubwa uliojengeka kimazoezi. Kwa siri sana leo anakutana na Moko kisha kumpa taarifa nyeti kile ambacho kimemkuta Messi. Hapana, alipaza sauti Moko sambamba na kumgeukia. Akamtazama Dungu mara mbili mbili kisha akasema, kazi yako umeshaimaliza. Utakaa pembeni uniachie jambo hili, ila tu nitakupa kitu mpelekee Messi siku ambayo utafanikiwa kuonana naye. Hii Dungu alibaki kashangaa. Hakuweza kusema neno lolote lile isipokuwa alisubiri nini atakachokabidhiwa kutoka kwa Moko. Ikiwa muda huo alikisubiri sasa, Moko naye aliingiza mkono ndani ya mfuko wa koti lake kubwa kisha akatoka na pete ya ndoa. Dungu, hii ni pete ya ndoa ambayo alinivisha siku ile huku akilia machozi ya furaha. Najua maumivu aliyonayo moyoni mwake, yote sababu ya upendo wangu uliomea vyema ndani ya moyo wake. Tulikuwa na ndoto nyingi mno mimi na yeye Messi, ila haki yangu ndiyo ambayo leo hii imenifanya nigeuke kuwa mbogo, na kamwe haitokuja kutokea tena mimi kuishi kwenye huu ulimwengu. Jitahidi kadri uwezavyo, wakati unamkabidhi hii pete, mwambie kabisa kuwa mimi nimekufa, na hizo propaganda hizo anazozisikia azipuuze, kwani wana lengo la kunichafulia jina langu. Nenda Dungu ukafanye kazi hiyo, alisema Moko kwa sauti kali sana ya hisia kali. Basi Dungu akaipokea pete hiyo, kisha na yeye akazungumza, sawa, nitafanya hivyo ulivyonituma. Lakini Moko, napenda nikufikishie ujumbe mwingine. Akasema, ujumbe gani? Akasema, timu imesambaratika, wanakula unga tu, wengine wamehujumiwa huko magerezani. Si hivyo tu, kuna baadhi pia wamepoteza maisha. Yaani tangu ubadili mfumo wa maisha yako, hiyo ndio hali halisi kwa sasa, alisema Dungu, huku safari hii sasa alikuwa akitoka machozi. Lakini Moko hakusema neno lolote lile baada ya kusikia jambo hilo. Alichokifanya ni kusonga mbele. Alitembea kukiachilia kwenye kuenda kule kwenye wingi kabisa wa makaburi mengi, huku akimwacha Dungu pale pale aliposimama, huku akipandisha kwikwi.
Ila hata hivyo naye mwishowe aliamua kuondoka zake. Basi usiku huo huo, upande wa pili huku, alionekana Andrew kwenye moja ya mitaa ndani ya jiji akiwa katika mavazi yale aliyopewa na yule jamaa mwokota makopo. Njaa kali ilikuwa ikimuuma, hivyo alihangaika kutafuta japo cha kuokota ili apate kupoza njaa aliyokuwa nayo. Kwenye moja ya mitaa aliona kumbi fulani hivi ya starehe, watu walikuwa wakinywa pombe huku wakipata burudani ya muziki ambao ulikuwa ukifanya starehe yao. Andrew akajisogeza mahali pale, lakini muda mfupi baadaye alipata kushuhudia vurugu kubwa ikiibuka ndani ya ukumbi ule. Milio ya chupa ikarindima pamoja na kashfa za matusi zikataradadi. Mziki ukazimwa, watu kadha wakaingilia ugomvi ule ambao ulikuwa ukachukua takriban dakika 10. Mwishowe hali ikarudi kama ya awali, lakini kuna vijana wawili walitoka ndani ya ukumbi ule wakivuja damu sehemu mbalimbali ya miili yao. Wakawa wanaambizana, tufanyeje? Baada ya kufika nje sasa, jamaa mmoja alimuuliza mwenzie huku akivuja damu iliyomtoka kichwani. Akasema, hapa mimi sifahamu, sijui tufanye nini, au tutoroke tu, hakuna namna. Acha fikra za kijinga, atatutafuta atatuua. Unadhani tutaenda wapi asitupate? Mzozo ukawa mkubwa kati yao wenyewe kwa wenyewe. Hawakujua cha kufanya kwa wakati huo, kwani pesa walizokopa kwanza mhandisi ndizo zilizowahukumu. Mmoja akasema, ni bora tumtafute mtu mwingine atutatulie hii shida. Tuwe tayari kumpa pesa kuliko maisha yetu kuyaweka rehani kiasi hichi. Nani ataweza kuchora ramani za kubuni zenye uwezo wa kumshawishi bosi Zigamba? Wawili hao waliendelea kujadiliana. Ndipo hapo ambapo Andrew alipofahamu chanzo cha ugomvi ule uliotokea muda mfupi uliopita. Picha. Kwa kuwa alikuwa anajua fikra talanta ya uchoraji anayo, ikabidi ajitokeze kuwasaidia wawili hao ili kuwaepusha na vanga la Mr. Zigamba. Andrew akaanza kwa kuwasalimia kwanza, lakini kutokana na mavazi yake aliyovaa, vijana hao wakamwona kama teja aliyevamia mazungumzo yao. Ndipo mmoja akamuuliza kwa sauti ya jazba, unataka nini? Tukusaidie nini? Andrew akajibu, mimi ndiye ninayetaka kuwasaidia ili huyo Mr. Zigamba asiendelee kuwasumbua. Vijana hao waliposikia maneno ya Andrew akatazamana. Punde mmoja akauliza, ina maana unataka kusema wewe ni mchoraji? Huku akitabasamu Andrew akajibu, ndiyo. Tukuamini vipi sasa? Kijana wa pili naye akauliza. Nipeni kalamu na karatasi nianze mambo. Sitohitaji pesa nyingi sana, ni kidogo tu ili nijikimu tu na maisha. Lakini pesa zenu mtanipa pindi nitakapomaliza michoro hiyo mnayohitaji. Basi majumba makubwa yenye ubunifu wa kiwango kikubwa kabisa. Haha, akamaliza cheko la madaha Andrew. Basi wakati huo Andrew anatafuta pesa walau kidogo ya kuweza kujikimu katika harakati zake za kimaisha ndani ya jiji hilo. Na sasa safari hii alitumia kipaji cha pili alichonacho ambacho ni kipaji cha uchoraji. Tangu enzi zile yuko shuleni alikuwa mchoraji maridadi sana, lakini alipoingia maisha ya mtaa, kipaji cha kuchora akakiweka kando, akakitumia kipaji cha kuimba na kupiga zeze. Hicho kikawa ni kipaji ambacho kiliweza kumtangaza vyema. Mapambano yote walimjua Andrew. Akawa kipenzi cha watu wengi kama ilivyokuwa wakati ule anasoma, ambapo alipendwa na walimu pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla. Leo anarudi kukitumia kipaji chake cha uchoraji. Yote ni baada ya zeze lake kupotea katika mazingira ya kutatanisha tu. Basi pindi anakitumia kipaji chake kwa vijana hao ili apate japo pesa ya kuendesha kustahili ndani ya jiji hilo, huko upande wa pili sasa. Basi kabla sijaenda kwenye upande wa pili, naomba tuishie hapa kwa leo. Tutaendelea katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer, yani muuaji anayetabasamu. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video nyingine tutakazozirusha mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.